Kusaidia kwenye matatizo yako. Nasema hiyo ni pole, kwa sababu fedha hizo nakwambia siku za mwisho hutaziona tena, wala hazitakusaidia tena. Wengine wanajisifia kwa sababu wana afya nzuri, wengine wanajisifia kwa sababu wana magari mengi, wengine wanajisifia kwa sababu wana mke mzuri au mume mzuri. Hiyo sio big deal mbele ya Mungu. Mungu anasema mkumbuke kwanza yeye siku za ujana wako. Wengine kipindi cha ujana wao wanasema ni kipindi cha kula bata. Nasema sio kipindi cha kula bata. Kama unakula bata, ukubali ya kwamba utameza uzee. Sikiliza nikwambie, kipindi cha uzee ni kipindi ambacho utapitia changamoto kupita maelezo kama huelewi. Nasema saizi una nguvu, umemwacha Mungu. Ipo wakati utakuwa hauna nguvu, hapo ndipo utakaposema ninahitaji kumuona Mungu, na Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Wakati kipindi cha ujana umemwacha Mungu, unaenda kwenye baa, unaenda kuiba, unaenda kukaba, unaenda kufanya uzinzi kwa sababu ya ujana ulionao. Nasema Biblia inasema mkumbuke Mungu. Nasema hivi kwa sababu Mungu anamuona mtu mmoja ya kwamba amemsahau Mungu, ameacha kumsikiliza Mungu, anasikiliza hisia zake, ameacha kusikiliza Mungu, anamsikiliza jirani yake, ameacha kumsikiliza Mungu, anasikiliza fedha yake. Fedha yake imekuwa inaoperate maisha yake, ndumba zinaoperate kazi yake, mipango yake inaoperatiwa na watu maalumu. Nasema unapotea, lakini tuko mahali hapa jioni ya leo, Biblia nasema ya kwamba mkumbuke Mungu siku za ujana wako, maana zipo siku zilizo mbaya. Inawezekana uelewe siku zilizo mbaya. Leo na afya nzuri, unaona siku ni njema. Ipo siku utaenda Muhimbili, ipo siku utaenda Amana, ipo siku utaenda hapo Mwananyamala. Hapo ndipo utasema natamani niwaone wale wahubiri waliokuwa wanakuja Mwananyamala, wanakuja Makumbusho. Wale wahubiri wako wapi walikuwa wanatupigia kelele? Japo watamke kitu. Wakati huo sisi hatupo, wakati huo hutatuona tena. Nakwambia siku ya leo, maandiko yanasema mkumbuke Mungu. Hata kwenye biashara yako mkumbuke Mungu, kwenye ndoa yako mkumbuke Mungu, kwenye maisha yako kaka, dada yangu, mkumbuke Mungu. Umemsahau Mungu, ndio maana hayo leo yanatokea. Mwingine naangalia mimi, mbona nina uwezo, nina nguvu. Biblia inasema tusijisifu kwa sababu tunazo hizo nguvu, tusijisifu kwa sababu tuna maisha mazuri. Haya maisha mazuri tuliyakuta duniani. Huyo mume ulionayo ulimkuta duniani, hiyo kazi ulionayo uliikuta duniani, hiyo biashara ulionayo uliikuta duniani, hizo nguo ulizovaa nzuri ulizikuta duniani, hayo nayoyaona yalikuwepo duniani. Biblia inasema mkumbuke Mungu kwanza. Wewe unakumbuka biashara. Biblia inasema mkumbuke Mungu. Wewe unakumbuka ndoa yako. Biblia inasema mkumbuke Mungu. Wewe unakumbuka fedha zako. Nasema fedha na dhahabu ni za Bwana. Ukimpata huyu Yesu tunayemhubiri, fedha itakuwa nyingi kwako, maisha yatakuwa mazuri kwako, kazi itakuwa nzuri kwako. Nasema hivi, hata leo unahilizi kwa sababu huna Mungu. Wenye Mungu hatuna haja ya kuwa na hirizi. Wenye Mungu hatuna haja ya kufuga majini kila mwezi tupeleke damu za watu. Ninasema wenye Mungu tunamuita Mungu peke yake, huyo ndiyo kila kitu. Yeye anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo tena ni mwisho, hakuna linaloshindikana kwake. Ndio maana tupo hapa kukutangazia ya kwamba tunaye Mungu anayekukumbusha ya kwamba achana na mambo maovu, mkumbuke kwanza yeye, alafu yeye fanye kazi ndani ya maisha ya kwako. Kama kuna mtu mmoja naelewa, pige makofi. Waliokoka wako wapi hapa? Wapige makofi mpaka mbinguni, washangilie. Tunasema hivi, tuna uhakika na Mungu. Ndio maana nasema hata kama sura yako nzuri, usijiangalie mara mbili mara tatu ukaona wewe unafaa sana. Nasema hiyo sura